Kihika na mkurugenzi mkuu wa kampuni ya huduma za maji na usafi wa mazingira NAWASSCO James Ng'ang'a kutumikia kifungo cha miezi 6 jela au kulipa faini ya shilingi milioni 2 baada ya wawili hao kupatikana na hatia ya kukaidi mahakama dhidi ya utupaji taka katika ziwa Nakuru kinyume cha sheria. Moja kwa moja tutakuwa tunaungana naye mwandishi wetu Chichi Josephine atujuze mengi zaidi. Chichi, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, tueleze kwa kina kuhusiana na shughuli ambayo inaendelea katika kaunti ya Nakuru.
Kirobi, ni kweli kama ulivyosema, Mahakama Kuu imeweza kuwahukumu yule ambaye ni gavana wa Nakuru Susan Kihika pamoja na yule ambaye ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya huduma wa maji na usafi NAWASSCO ambaye ni James Ng'ang'a kuweza kushiriki ama kuingia kwenye kifungo cha miezi 6 ama kuweza kutoa faini ya shilingi milioni 2. Naelewa kwamba haya yote ni baada ya wawili hao kuweza kusemekana kwamba wamekaidi amri ya kuweza ama dhidi ya kutupaji taka katika ziwa Nakuru. Na hivyo basi elewa kwamba haya yote yanajiri wakati ambapo ile ambayo ni ombi iliweza kuwasilishwa ama kesi iliweza kuwasilishwa na kampuni ya Baboon Kenya, ambapo waliweza kusema kwamba kumekuwa kutu na utupaji wa taka katika ziwa Nakuru. Lakini tuweze kusikia mengi kutoka kwa wakili ambaye aliweza kuwasilisha ombi hilo kwenye mahakama ya Nakuru. Labda wakili, tuweke wazi kuhusiana na uamuzi wa leo na labda ni kipi ambacho ulikuwa umewasilisha kwenye ombi lako.
Umeulizaje?
Ni tueleze kuhusiana na uamuzi ambao ulifanyika hii leo.
Uamuzi wa leo ulikuwa ni ruling ya application yetu ya contempt of court. Hapo baadaye koti ilikuwa imesema county government na the water company wawache kuweka waste kwa Lake Nakuru. Yeah, and hiyo siku judgment ilikuwa delivered, county bado waliendelea kuweka waste in the lake, na ndio maana tukafanya application ya contempt na ndio ruling ikakuwa delivered leo, ndio ikasemekana kuwa governor and the CEO wa the water company are in contempt of court na wanafaa kulipa 2 million shillings jointly.
Labda pia kuna masuala mengine ambayo yaliweza kuwekwa kwenye uamuzi, na wakati ambapo ulikuwa ukiwasilisha ombi lako kwa mahakama, je, ni nini hasa ulikuwa umeona kwamba ziwa Nakuru linatupa taka?
Lake Nakuru kutoka zamani imekuwa very fresh lake, lakini from around 2010 2011 wakazi wa hiyo area walianza kuleta complaints, alafu pia fishermen, samaki ilikuwa inakufa, ndio hiyo ikaprompt tests zifanywe, na from those tests ilikuwa inaonekana kuwa kuna very harmful chemicals kwa hiyo maji, ndio maana imeaffect samaki, which hata saizi inasemekana sio vizuri binadamu kukula hiyo samaki.
Na labda uliweza kuzungumzia kuhusiana na kurejelea kwa kesi hiyo, tuweke wazi labda mention ama kurejelewa kwa kesi hiyo kutakuwa.
Wajua saizi judge alisema the county na the water company wamepatiwa 6 months wa restore the lake. Sasa after hiyo 6 months tutachukua mention to confirm kama wameanza ku restore hiyo lake. Yeah.
Lakini kwa sasa inamaanisha kwamba milioni 2 ambazo watakuwa wakitoa ni kwa pamoja ama ni kwa mtu?
Ni pamoja, pamoja, pamoja. So kila mtu milioni 1 walipe fine. Yeah.
Shukran sana kwa wakati wako wakili. Hivyo basi elewa kwamba yule ambaye nimeweza kuzungumza naye ni wakili ambaye aliweza kuwasilisha ombi kwenye mahakama kwa kusema kwamba ziwa Nakuru linahitaji kuangaliwa kwa undani na kuhakikisha kwamba usafi wake unazingatiwa zaidi. Na hivyo basi elewa kwamba kupitia uamuzi ambao umefanyika hii leo katika mahakama kuu ya Nakuru ama mahakama ya Nakuru imeweza kusema kwamba yule ambaye ni gavana Susan Kihika pamoja na James Ng'ang'a ambaye ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya NAWASSCO watakuwa wakiweza kulipa faini ya shilingi milioni 2, na iwapo labda swala hilo halitaweza kufanyika, basi watakuwa wakirejelea kesi hiyo baada ya miezi 6 ili kuweza kuona kwamba iwapo watakuwa wamehakikisha kwamba utupaji wa taka katika ziwa Nakuru utakuwa umekoma ama vipi. Kutoka kwangu sina la ziada, chukua usukani. Jina langu ni Chichi Josephine.
Naam, asante sana Chichi Josephine ukiwa katika kaunti ya Nakuru kwa kufuatilia taarifa hiyo kwa kina zaidi. Tukielekea maeneo